Asante.
Ah, safi.
Ah, nimekuja kumuulizia Kevo, si nimemkuta
Ametoka.
muda mrefu.
Ah, hilo sijui, ila ametoka. Ametoka hapa na hajaacha maagizo yoyote.
Na mimi nampigia naona hapatikani.
Hawezi kupatikana.
Kuna tatizo?
Hamna tatizo, ila tu ametoka jinsi alivyotoka hapa. Yaani, kwani mmegombana?
Ah, hatujagombana.
Ah.
Ila sikumpata kwa muda mrefu.
Ah.
Kwa yani nimeshtuka ndo maana nikaja kumuulizia.
Hivi kama ile nyimbo inaimbwa, babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Kwa mwanamke hapo unaimbaje? Bibi jinga inama ufikiri mali yako imeliwa. Bibi jinga inama ufikiri mali yako imeliwa.
Sasa ukisema hivyo na maana gani?
Nanifokea.
Asikupokei, naona unaniimbia nyimbo. Nimekuja kumuulizia mtu apatikane. Huwezi jua labda mtu kapata tatizo.
Na mimi nimesema ile nyimbo inayoimbwa babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Kwa mwanamke unaimbaje? Ndio nimekumbuka. Bibi jinga inama ufikiri mali yako imeliwa. Bibi jinga inama ufikiri. Basi
Una maana gani?
kuhusu
Na hiyo nyimbo yako, maana hujanijibu kuhusu Kevo, unaniimbia nyimbo.
jamani, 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 kwani Kevuna ni yako?
Mtu wangu.
Sasa kwani unaniuliza mimi maswali ya mtu wako?
Sasa hapa si ndo nyumbani kwao?
Sasa kama
Sijampata, akaniambia usiponipata njoo nyumbani.
kwao ndio uwezo ukamuuliza kila mtu, yaani kwamba eti wewe utoke huko ulikotoka, basi kama hapa kuna mtu tu tumekaa sisi hatuna shughuli za kufanya, utuulizie tu kuhusu yeye na sisi tukujibu. Ah bwana wewe, tuna shughuli zetu wengine.
Yaani kungekuwa hata na watu wengine, hata nisingekuuliza, ningeuliza watu wengine.
Basi waulize watu wengine.
Nimekuja mtu nilokukuta ndo wewe. Ah, hamna mtu, ndo maana nikakuuliza wewe ulikuwepo hapa.
Haya, na mimi sitaki kuulizwa. Na mimi sitaki kuulizwa.
Sasa mimi nitajua mtu akapata matatizo ama vipi, na mtu hapatikani kwenye simu.
Yule hajapata matatizo. Yule jana alienda Savoy. Savoy akaona paja damshi, akaenda pale. Pale umesikia pale kama iliunguaga. Watu wanakunywa bia vile vile.
Anaambia
Sasa pale pale shughuli zinaendelea. Shughuli zinazoendelea pale, akapata mwanamke, umeona bwana. Alipopata mwanamke pale wakacheza mziki.
Kevo huyo.
Hapa tunamuongelea nani?
Aya,
Wakacheza mziki, wakacheza mziki, wakacheza mziki, wakacheza mziki. Ule dada akasema ana usingizi, umeona bwana. Aliposema ana usingizi, basi yeye akasema ngoja kunywa bia zingine za mwisho, akawa anakunywa. Sasa katika kunywa kunywa pale, akaja pikipiki ndo akaondoka. Basi walivyoondoka ndo mimi sijawakuta.
na hajarudi mpaka sasa hivi.
Jamani, unaniuliza mimi maswali gani tena? Adamu. Hayo maswali unamuuliza nani? Namba si unayo?
Hapatikani, wala hata nisingesumbuka kukuuliza.
Basi kwa nini unasumbuka kumpigia mtu kama mtu hapatikani? Basi fanya mambo yako, fanya shughuli zako. Jamani, mtu hapatikani, unahangaika kumpigia, unapoteza vocha, unaumiza akili, unapoteza nguvu. Achana naye, mtu yuko kwenye starehe zake huko.
Yaani mimi akipatikana ninachotaka kumwambia, mimi na yeye tuachane. Kama ameamua kuwa na wanawake wengine, na mimi simtaki.
Kashakuacha yeye. Yeye kashakuacha.
Nataka nimpigie nimwambie.
Ah, wewe una moyo huo, mwenzio hata hajakupigia na kakuacha. Wewe unataka mpaka umpigie? Wewe huyawezi basi. Ushakuona. Wewe huyawezi. Na ana mtu mdada fulani hivi mrefu.
Ana mijicho hivi kama balbu, ana mshepu mtu kweli, sio yuko kama mfiki mfiki bebi wake mfiki.
Sasa kusema hivyo ndo nini?
Nyimbo hujui ya wameimba makomando, umfiki bebi wake ufiki na hilo lishepu sijui nini, umfiki bebi wake umfiki. Mtu kuna muda bwana unakuwa unabadilisha mboga bwana, huwezi kula siku mboga aina moja hiyo hiyo. Kwa alichokifanya sawa, sio jambo baya.
Kwa angekuwa ndugu yako anafanya vitu kama hivyo, kwa mfano mimi ndo ningekuwa dada yako, unaposema hivyo kirahisi rahisi hivyo.
Wewe huwezi kuwa dadangu, huwezi kuwa dadangu, wewe huwezi kuwa dadangu, labda mwanamke wangu kuwa dadangu, huwezi kuwa dadangu kabisa kabisa. Kwa rangi hii wewe ukawe dadangu wapi? Kwenye familia yetu kuna mweupe wapi? Sisi wote weusi, hakuna mweupe hata mmoja. Afu kawe dadangu, mfano wako mbaya huu
Unachokisema kweli ama unanitania?
kuhusu
Saizi unaniambia kwa rangi hii labda ni mwanamke wako, alafu unaniambia Kevo kwamba kuna mwanamke kweli au unanitania, unataka kutengeneza njia zako?
haya, kama mimi nawe tuna matani sawa sawa, ila Kevo kwanza anaoa mwezi wa Ramadhani, anaoa Kevo anaoa.
Mimi niko naye muda wote.
Anaoa huyu sasa. Sasa huko muda wote si uchangamki, huyu alompata kachangamka, anaoa. Tushaambiwa hadi kanzu za kuvaa zina kilebo hapa cha bluu. Mwendo wa biriani, shaba hizi shaba mbili za biriani, anapika selebonge. Kosi tupo. Ona ona, unaondoka,
Eh.
umefuta namba.
Sijafuta, yani mimi nataka ni yani akipatikana, yani akipatikana.
Futa kwanza namba, ifute kwanza, nisikilize, futa kwanza namba yake isiwe inapatikana.
He.
Yaani unafuta kwanza, unamblock, alafu unafuta namba, basi unaishi kwa amani.
Kwa amani, yani nitakuwa na mawazo, siwezi kuishi kwa amani yani.
Huwezi kuwa na mawazo, utakuwa unaishi kwa amani. Bloku, futa namba yake, kushne.
Hata sijui nimemkosea kitu gani mpaka anisaliti.
Hujamkosea, mapenzi yanakuwaga na mwisho. Yaani kwa nini msitake eti kitu kilichoanzishwa kwani hakiwezi kuisha? Yaani ndo mnataka mfanye eti kwamba eti oh, kwa sababu mnapendana, sio mlitakana, sio mnafanyana, eti ndo ile ndo mpaka kufa kuzikana.
Yaani ameniaminisha kwamba ananipenda na hawezi kunisaliti.
Alikuwa anakupenda, sasa hivi upendo umeisha, kampata mtu mwingine. Jamani, si simple hiyo.
Yaani unaposema kirahisi rahisi, mimi roho inaniuma.
Ukiachwa achika. Sio kirahisi rahisi, mimi nakwambia kwenye uhalisia, ukiachwa achika. Hivi vitu vinawezekana. Kama mliweza kutongozana na mkakubaliana, kwa nini msikubaliane kuachana? Watu mnataka mgandane gandane kama mmezaliwa na mama mmoja bwana. Wewe nawe achika bwana, watu wakutongoze, wewe mwanamke wa watu wengine. Ah,